Naomba nikuelezee stori yangu kidogo kabla sijaendelea. Mimi nimesoma SUA kama wengi mnavyofahamu. Kama unanifuatilia YouTube basi utakuwa unanifahamu. Mimi nimesoma SUA, nimesoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Lakini hivi vitu vyote ambavyo niko navyo na vitu ninavyovifanya sasa hivi sikuanza navyo. Nianza kama wewe hapo ulipo. Sikuwa na biashara, sikuwa na chochote, sikuwa hata na uhakika kama nitakuja kutengeneza pesa yoyote mtandaoni. Lakini sasa hivi nawasaidia vijana wengine ambao wana degree waweze kuanzisha na kukuza biashara zao mtandaoni. Wengi wao wanatengeneza mpaka zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, kila mwezi, kwa kutumia mifumo ambayo tumeitengeneza pamoja na strategies kama vile online based social media communities bila kutumia hata matangazo ya kulipia au kupost content kila siku. Okay? So, huenda ushakutana na watu wengi ambao wanakuelezea kuhusu kuanzisha biashara, kukuza biashara mtandaoni, lakini it doesn't have to be haipaswi kuwa kama kwa sababu watu wengi wanakuelezea na inawezekana haujakutana na kitu solid ambacho kinaweza kukusaidia, haimaanishi kwamba unabidi uishie hapo na ukate tamaa. Lakini sio kweli, kwa sababu unachohitaji ni mtu mzuri tu wa kukuelezea na wewe kuelewa, kucapture kila kitu ambacho kinabidi kifanyike na kupata msaada wa moja kwa moja kutoka kwa mtu. Na mimi ndio maana niko hapa. Sasa lengo langu kubwa na hii biashara na hii kazi ninayoifanya ni kuonesha kwamba mimi kama niliwahi kufanya, nikaanzia huku chini ambapo hapa ndipo chuo mwaka wa kwanza nimekosa mkopo. Nimekosa mkopo, nikakosa uwezo wowote ule wa kutengeneza pesa. Nikaanza kuuza sabuni za maji. Kama nilitoka huku na sasa hivi nina biashara yangu hii nzuri tu, basi hata wewe mwenyewe unaweza ukaanzia hapo ulipo ukatengeneza biashara nzuri. Na sio kama nimetoka sehemu nzuri. Mimi nikikuonyesha picha yangu ya nyumbani unaweza ukashangaa. Ngoja nikuonyeshe picha yangu ya nyumbani. Picha yangu inakataa kuload. Mungu aitie nguvu. Ngoja nione kama nyingine itaload. Je, hii nayo haiload. Okay, una bahati mbaya, una bahati mbaya. Nimeshaelezea sana YouTube, lakini nataka nikuoneshe. Nilivyomaliza chuo nilipata bahati tu ya kwenda Marekani. Na Marekani kilichonipeleka kikubwa sana ilikuwa ni kujifunza biashara. Japokuwa nienda kule kwa ajili ya kufanya kazi na vitu kama hizo, lakini mimi akili yangu ilinipeleka kule ili niweze kujifunza jinsi ambavyo hawa jamaa wanatengeneza biashara. Kwa sababu nikisema hii ilikuwa ni kazi nzuri, nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu hii ndio ilikuwa kazi yangu ya kila siku, kuamka kwenda kwenye haya mashamba ya kuku na kuhakikisha kwamba okay, nimefanya hizi kazi. Nilikuwa nakaa na mask hii siku nzima, na nasafisha mota kama hii, nabadilisha mota kama imeharibika. Kama hii mota nimetoka kuibadilisha hapa, nimeipiga picha. Labda hii mota waya wake nini hapa, mnyororo wake unakatika, ndo nautengeneza. Ndio ilikuwa kazi zangu hizo. Mara si kuku amedondosha mayai au mavi ya kuku yamemwagika, yamejaa mpaka yanatoka nje kwenye hizi pathways. Kwa hiyo inabidi nisafishe, nitafute sababu ambayo imesababisha mavi ya kwame, ni scrape mpaka yatoke. Ndio zilikuwa kazi zangu hizi. Siwezi kusema hichi kitu kilikuwa ni kizuri sana. Akili yangu ilikuwa inawaza mbali zaidi. Natengenezaje biashara ambayo ya kwangu mwenyewe? Okay? Lakini kama pia unataka kuanzisha biashara ya kuku kama hii, naweza nikakufundisha, nikakuelezea vitu nilivyoviona. Okay? Hizi unazoziona hapa ni belt ambazo mayai yanavutwa. Yaani unaweza kufanya kazi siku nzima hapa hujagusa yai, lakini mayai mengi sana yalikuwa yanapita. Kama ukiangalia hapa kwenye hii video chini hapa mayai yanapita, yanaenda huko kwa processed. Hapa ni kama chain inakuwa inapita inapeleka mayai. Anyway, mimi biashara yangu ilikuwa hii baada ya hii program kuisha ilinibidi nitafute namna ya kutengeneza pesa zaidi, na ndipo nikabaki mtaani, nikabaki Marekani, nika extend visa yangu ili niweze kujifunza zaidi, kujifunza biashara. Na kule nilikutana na baadhi ya watu wakanifundisha mambo ya customer service, lakini pia nikajifunza zaidi mwenyewe. Nikabidi nianze kujifunza marketing upya, kwa sababu nilikuwa sasa kujifunza marketing nikiwa chuo. Ndani ya course ambayo nilifunzwa kulikuwa na service marketing. Ndani yake mlikuwa na service marketing, lakini nilitaka nielewe marketing vizuri. Na uzuri ni kwamba marketing ikawa ndio skill ambayo ni valuable kuliko zote kwa hichi kipindi duniani. Kwenye mitandao ya kijamii inabidi ujifunze jinsi ya kutangaza biashara yako mtandaoni. Kwa hiyo nikaanza kujifunza zaidi. Lakini ndugu yangu, ili gari langu la pili, gari langu la kwanza lilikuwa hili hapa. Ili gari langu la pili. Okay? So, lakini kazi zangu zilikuwa hizi. Kwa hiyo mimi sikuwa napapenda sana kukaa. Mtu mwingine anasema mbona uliondoka? Kwa sababu nilikuwa kazi zangu. Nilikuwa kazi zangu kufanya kazi sehemu ambapo kuna mavi ya kuku muda wote. Hizi sio kazi ambazo napenda. Kwa hiyo niliondoka kwenye hizi kazi, nikaenda nikajichimbia sehemu, nikaanza kusoma mambo ya branding, nikaanza kusikiliza watu wanaoelewa branding, nikaanza kufanyia kazi branding na kuelewa kwa kina branding ni nini, brand strategy ni nini, social media marketing ni nini, social media Inafanyikaje, inatumikaje kibiashara. Sasa baada ya kuelewa kila kitu ambacho kinafanyika, kusoma usiku kucha, kutafuta mentors na kufundishwa kila siku na kuifanyia kazi kwa baadhi ya biashara ambazo zilikuwa ziko kwenye ule mji ambao nilikuwa nafanyia kazi, nikaamua kurudi Tanzania. Na break ya kwanza nilivyofunga safari tu kurudi Tanzania, break ya kwanza nikatafuta mtu ambaye ana biashara ili nimsaidie kwa kuweka ndani vitu ambavyo nimejifunza. Yaani vitu ambavyo nimejifunza na mifumo yote ya biashara ndio itengeneza, niweke kwenye biashara yake ili nione inafanyaje kazi kwenye biashara yake. So huyo mtu ni dada yangu. Kwa hiyo ikabidi nifunge safari. Nilipofika huku nikaenda kwanza kumuona dada yangu, alikuwa Sumbawanga hicho kipindi, nikaenda kuonana naye. Kwanza nilikata rasta zangu. Sina kumbuka hapa nilikuwa na rasta eh? Ya, nilikata rasta zangu. Hata hapa nilikuwa na rasta hapa. Sio kama unaweza ukaziona kwenye hii picha nyingine, lakini nilikuwa nimezifunika kwa sababu nilikuwa nakaa na mizura muda wote. Lakini nilikuwa na rasta. Kwa hiyo hizi rasta zangu nikazikata. Okay? Nikazikata, nikafunga safari, nikaja nikaonana na dada yangu. Sasa hii hapa ndo kila kitu kilibadilika kwa sababu nilimkuta, japokuwa huyu dada nilifanya naye kazi toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza nilipokosa mkopo, nilikuwa nafanya graphics design. Japokuwa nikawa namshauri kwenye mambo ya graphics design, ila tulivyoanza kutengeneza mifumo ya biashara yake kwa kutumia vitu nilivyojifunza na experience yangu ya marketing, biashara yake ilitoka followers 40,000 ndani ya muda mfupi mpaka sasa hivi ana followers, ngoja niangalie, mpaka sasa hivi ana followers 71,000. Na hii ni mwezi wa, hii hapo unayoiona ni mwezi wa 5. Sawa, hii ni mwezi wa 5, hii hapa ni mwezi wa 12 sasa hivi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi matokeo tuliyoyapata hatukuwahi kuyapata ndani ya miaka 6 tuliofanya kazi kuanzia 2019. Kwa hiyo hii ilikuwa ni game changer hii. So baada ya hapo nikaanza kusaidia wafanyabiashara wengine, nikatengeneza sehemu watu wakawa wanakuja kunitembelea, wanaweka appointment. Kama huyu ni mfanyabiashara mwingine anakuja anaweka appointment, anajifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara yake, jinsi ya kutumia artificial intelligence kwenye biashara yake, jinsi ya kutengeneza strategy ya biashara, lakini pia jinsi ya kutumia knowledge yoyote na kuibadilisha hiyo knowledge kuwa biashara na kuongeza mauzo. Ukishapata wateja unawasaidiaje hao wateja waweze kununua zaidi kutoka kwako. Hivyo vitu vyote nikawa navifunza zaidi, navifunza zaidi na vikawa vinawaletea matokeo makubwa sana kwenye biashara zao. Sasa hivi nina hii sehemu naita Zilim library, ndo ninaposhinda, ndo hapa nilipo, hapa ninapokuonesha. Okay? Kwa hiyo waga nashinda hapa, marafiki zangu nyinyi wafanyabiashara waga mnakuja mnanitembelea hapa. Tunafanya wote kazi, tunakaa chini tunajadili jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza mbinu au strategy kwa ajili ya biashara yako. Na kama unahitaji sasa, kwa sababu leo hii nimeshawasaidia watu wengi zaidi kufanya hii kazi, na ukitofautisha na maisha yangu yalivyokuwa kipindi ambacho niko Marekani, ukiangalia hapa hichi kipindi nipo Marekani hapa, maisha yangu haya ya upweke, naishi peke yangu, ndio haya yalikuwa maisha yangu haya. Kama ndio haya maisha yangu ukitofautisha na haya maisha nayoishi sasa hivi, kutana na watu wazuri, watu wapya, watu ambao ni very bright, watu ambao ni very cooperative, watu ambao sote tunatabasamu. Ukiangalia hapa mimi mwenyewe mimi ndo sina tabasamu kwa sababu nilikuwa sijazoea kuwa na tabasamu. Sasa hivi of course nina tabasamu. Sio unaona hapa kabisa nina tabasamu hapa. Lakini nilikuwa sijazoea kuwa na tabasamu kwa sababu nimekaa na upweke sana Marekani. Sasa hivi nakutana na watu, japokuwa Tanzania ni ngumu, lakini at least unakutana na watu ambao unaweza kusaidiana nao. Mpaka mwaka huu tume sponsor shindano la urembo la Miss Eastern Zone. Na tumefanya marketing kwa ajili ya Miss Eastern Zone. Hii ndio ilikuwa timu yangu ikiongozwa na huyu rafiki yangu anaitwa Mr. Code pamoja na hao wengine. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu kubwa ni kusaidia wewe kama wewe ni mfanyabiashara, especially kama wewe ni kijana ambaye tuseme una degree na unataka kubadilisha hiyo degree kuwa biashara, naweza kukufundisha jinsi ya kufanya. Au kama una biashara ambayo ni ya consulting, biashara ambayo unauza ujuzi, una madarasa, una coach, unafanya coaching, labda una coach watu kwa kuwafundisha kwa madarasa, naweza kukusaidia kujifunza jinsi ambavyo unaweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako exponentially, kuongeza trust, kuongeza imani kwa wateja wako na kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Na hiyo ndo kazi yangu kubwa sana, ndio kilichonileta. Kwa hiyo kama una degree hauna biashara, mimi nitakusaidia kuanzisha biashara yako kwa kutumia hiyo degree ulionayo. Lakini hiyo sio peke yake, kwa sababu nimetengeneza hii shule. Hii shule naita Zilim Business Academy. Na ndani ya Zilim Business Academy kuna madarasa makubwa matano tu. Mfanyabiashara yote akipitia haya madarasa yatamsaidia yeye kuweza kutengeneza biashara kubwa mtandaoni. Na haya madarasa yote ni machache, yani ndani ya lisaa, lisaa na nusu kila darasa, lisaa, lisaa na nusu, lisaa, lisaa na nusu.
Unaweza ukawa ushamaliza, ushajifunza kila kitu. Lakini ndani ya haya masomo matano utajifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza utapitia hii social media strategy masterclass. Ndani ya hii social media strategy masterclass utajifunza, cha kwanza kuna module 5 ndani ya hii masterclass. Utajifunza utofauti wa malengo, jinsi ya kuweka malengo kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ya kuweka malengo yanayofikika kwenye social media, njia za kutambua, utajifunza, cha pili utajifunza njia za kutambua watu watakaonunua bidhaa au huduma zako mtandaoni. Sawa. Cha tatu utakachojifunza, somo la tatu utakachojifunza ni namna ya kuelewa jinsi washindani wako wanavyoendesha biashara zao mtandaoni. Nitakufundisha kwa kina jinsi ya kufanya na tutafanya wote hapa pamoja. Okay? Cha nne utajifunza njia pekee, na hapa narudia, utajifunza njia pekee ya kukwepa ushindani wa aina yoyote kwenye mitandao ya kijamii. Sawa. Cha tano utakachojifunza ni mbinu rahisi za kutengeneza content zitakazokuletea matokeo kwenye social media. Hivi vitu vitakusaidia sana kwenye hii social media strategy masterclass. Okay? Sasa ukijiunga pia utapata vitu kama goals template kwa ajili ya biashara yako, vitu sehemu ambayo utakuwa unaweka kwa ajili ya kutengeneza malengo yako na kuyakatakata. Utapata customer profile template kwa ajili ya kuelewa wateja wako kwa kina. Utapata competitor analysis template kwa ajili ya kusaidia kuwachambua washindani wako ili uweze kutengeneza biashara ambayo ni bora kuliko washindani wako. Lakini pia utapata one on one strategy session na mimi. Tutakaa chini pamoja hapa ofisini, tutakuja tutakaa pamoja hapa. Tutakuja tutakaa pamoja, kama kuna kitu cha kujifunza tutajifunza, lakini tutatengeneza strategy pamoja kwa ajili ya biashara yako wewe ili uweze kutengeneza biashara ambayo ni ya tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Cha tano, kitu kingine ambacho utakipata ni kwamba utapata access na Zilim, utapata access na Zilim Partners Community. Hii ni community ya wote ambao ni partners wangu, wote ambao ni wafanyabiashara ambao either nimewafundisha kutengeneza biashara mtandaoni au wanajifunza bado pamoja kwenye madarasa. Tutakuwa wote kwenye community ambapo wanauliza maswali kila siku. Tutakuwa na live calls kila siku ambazo unaweza ukazi access kwa ajili ya kujibu maswali. Lakini kila siku ya Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa utakuwa unapata somo jipya kutoka kwenye hayo madarasa. Ukijiunga tu na hii masterclass, hivi vyote utapata, lakini vitu vingine vyote ni bonus. Okay? Cha tano ambacho cha mwisho ambacho utakipata kama ukijiunga na hii masterclass, utapata access to Zilim Awards za 2025. Mwaka 2025 tunapanga kutengeneza tuzo za wafanyabiashara wote ambao wamepitia kwenye hizi program za Zilim na kuona ambavyo wameperform kwa matumizi ya strategy zetu, na tutawapa tuzo wote. Okay? So yeah, tuzo hizi zitatengenezwa na partners, sio kama mimi ndo nitagawa tuzo. Partners wetu ndo wameamua kwamba tutengeneze tuzo kwa sababu hichi kitu ni kikubwa ambacho tunajaribu kutengeneza. Lakini kama pia una biashara alafu haujui namna ya kuanza, kama unahisi hilo ni wazo zuri ambalo ni revolutionary litasaidia Watanzania, basi unaweza ukaja kwetu pamoja na partners, tutakaa chini, tutashirikiana pamoja kutengeneza hiyo biashara. Wewe utakuwa partner wetu kwenye biashara yako, tutakuwa partner wako kwenye biashara yako. Okay? Hiyo ni social media strategy masterclass. Lakini ndio nakwambia, kwa kuwa umeangalia hii video mpaka hapa, nataka nikupe offer. Hii masterclass nataka uijaribu, uionje, uone inavyofanya kazi. Kama ungependa kujifunza kupitia hii masterclass, nitakuuzia hii masterclass yenye thamani ya shilingi 449,000, 47,500. Nitakupatia kwa gharama yako tu. Wewe utaniambia, bana McBenvix, mimi nataka ni attend hiyo masterclass, nijifunze, lakini kiasi changu cha pesa ni hiki hapa. Kama ni milioni 1 unataka kunilipa, alhamdulillah. Lakini kama hauna hiyo, basi utaenda utasukuma mkono mpaka kule unapofikia. Alafu mimi lengo langu ni kukusaidia. Kwa hiyo mimi nataka nikukaribishe kwenye hii masterclass. Cha muhimu tu ufanye sacrifice ya aina fulani ili uweze kuchukulia serious kila kitu ambacho, kila nguvu ambayo tumeiweka. Imenichukua mwaka mmoja na nusu kutengeneza hii masterclass. Kwa hiyo nitafurahi sana kama utaichukulia serious. Lakini sasa kwa kuwa hii ni sehemu ndogo ya kutengeneza biashara mtandaoni, hizi masterclass nyingine nazo zitakusaidia in case wewe ungependa kujiunga. Kuna hii social media engagement masterclass. Ndani ya social media engagement masterclass utajifunza jinsi ya kuongeza mauzo na kushawishi wateja kwenye comments na DMs. Utajifunza mbinu za kukuza brand na kutumia hashtag special. Lakini pia utajifunza jinsi ya kubadili positive na negative feedback kwenye comments kuwa mauzo. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza mashabiki wa brand yako wa kudumu kwa kutumia social media communities.
Hii ni game changer. Hivi vitu ambavyo nitakufundisha kwenye social media engagement masterclass ndio vimesaidia wateja wetu wengi wanatengeneza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi kwenye mitandao ya kijamii kila mwezi. Okay? Kila mwezi. Hii hapa na sio kama nakwambia kwa utani. Wateja wangu, kuna mteja wangu mmoja anatengeneza shilingi milioni 92 kwa mwezi. Na wewe huenda haujawahi unaweza ukawa unahisi haiwezekani na sikulaumu. Unaweza ukawa una wasiwasi, huyu jamaa mbona muongo? Sikulaumu. Lakini wapo wafanyabiashara wengi mitandaoni wanafanya mauzo mazuri, na mimi nataka uwe sehemu ya hao watu kwa kujifunza hivi vitu. Okay? So, masterclass nyingine ni content creator masterclass. Let's say unataka kuwa content creator au unataka kuwa influencer, ni vizuri sana ukijifunza jinsi ya kutengeneza content zitakazowavutia watu. Sio tu content kwa ajili ya kushoot video au nini au kupost kila siku. Unatengeneza content ambazo zitakuletea matokeo gani? Kwa hiyo utajifunza jinsi ya kuhakikisha una content za mwezi mzima. Okay? Nitakufundisha pia aina ya content zitakazokuletea wateja na matokeo makubwa kwenye biashara yako. Aina tofauti za content hizo. Lakini pia utajifunza jinsi ya kutengeneza content nzuri ndani ya dakika 5. Okay? Ndani ya hii masterclass pia utajifunza muda mzuri wa kupost, frequency ya kupost ili content zako ziweze kuwafikia followers wako wengi. Okay? Sometimes unajikuta una followers alafu sio followers wako wote wanaona content zako. Ni kwa sababu haujui frequency ya kupost, lakini pia haujui upost lini, saa ngapi na kwa nini upost. Cha tano, utajifunza mitandao mikubwa miwili ambayo itakuza biashara yako na namna ya kuitumia. Sasa hii kama wewe ni unataka kuwa content creator au influencer, hii itakuwa ni masterclass, hii itakuwa ni masterclass nzuri kwa ajili yako. Okay? Aya. Tutaenda kwenye masterclass nyingine moja. Hii hapa ni moja kati ya masterclass zinazozipenda kuliko zote. Japokuwa sio wengi waga wanaikimbilia sana, lakini hii ni masterclass ambayo mimi naishabikia sana. Hii ni Social Media Analytics Masterclass. Hii itakufundisha vitu vifuatavyo, vitu vinne vifuatavyo. Itakufundisha jinsi ya kutumia social media analytics kukuza biashara yako. Na hauhitaji knowledge ya mathematics, sijui nini, kuanalyze mambo. Nitakufundisha kila kitu na ni rahisi kufanya. Cha pili, utajifunza namna ya kufuatilia maeneo muhimu kila siku kwenye Instagram Insights. Vitu gani, sehemu gani za kufuatilia kila siku ya Mungu lazima upite upaone. Sehemu ya tatu ni jinsi post moja inavyoweza kubadilisha biashara yako kwenye social media. Utajifunza kwenye hii masterclass. Cha mwisho utajifunza njia rahisi ya kutengeneza content zinazoleta wateja kwa kutumia data. Okay? Sasa hii masterclass mimi ni shabiki namba moja wa hii masterclass. Shabiki namba moja wa hii masterclass. Lakini unaweza ukaipata nayo kupitia hii shule ya Zilim Business Academy. Okay? Ya mwisho, hii masterclass ya mwisho ni Social Media Paid Advertising Masterclass. Hii ni masterclass ambayo itakusaidia wewe kama mfanyabiashara unayetaka kuongeza mauzo ya haraka au unataka kupata wateja wapya au kukuza brand yako kwa kutumia matangazo ya kulipia kama ukiwa na bajeti. Sasa sio lazima uwe na bajeti kwa sababu ndani ya hii masterclass nimekufundisha vitu vikubwa vitatu. Nimeingia deep lakini nimefanya hivi vyote kwa muda mfupi. Nimekutafutia kila taarifa ambayo unahitaji kujifunza kuhusu matangazo ya kulipia na nimekuwekea home, na tutafanya wote kwa pamoja, tutatengeneza wote matangazo mpaka tutapata matokeo na tutaanalyze pamoja matokeo ya kila tangazo ambalo tutalifanya. Utajifunza vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, utajifunza hatua 6 za kutengeneza tangazo la Facebook ambazo mnaziita sponsored ads. Utajifunza jinsi ya kuweka bajeti ndogo na kupata matokeo makubwa kwenye tangazo lako. Hii kitu imewasaidia wafanyabiashara wengi sana ambao wamepitia kwenye hii masterclass, kwa sababu unaweza ukawa na bajeti ndogo alafu ukapata matokeo makubwa kwa kujua tu vitu vya kufanya kuhakikisha hiyo bajeti ndogo inakuletea matokeo mazuri. Cha mwisho utajifunza aina 4 za wateja watakaonunua na njia ya kuwafikia kwa tangazo lako. Ukishawajua hiyo aina 4 za wateja, then unaweza ukasema okay, hawa watu nawafikia vipi? Bingo. Okay? So, hii shule huenda unaweza ukahisi kwamba sio kwa ajili yako, lakini mimi nahisi itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Au pia unaweza ukaja kwenye Social Media Strategy Masterclass ili ujiunge kwenye community yetu ambayo by the way kiingilio cha community yetu waga ni shilingi 49,500 tu kwa mwezi. So unaweza ukaja ukajiunga kwenye community yetu au unaweza ukajiunga kupitia hii masterclass. Lakini ukisema ununue masterclass moja moja, gharama itakuwa kubwa kwa sababu laki nne, laki tano, laki nne na elfu laki nne, laki sita, laki nne, laki tano na elfu arobaini na saba na hii laki tatu na elfu arobaini na nane. Haya madarasa yana gharama tofauti. Lakini ukilipia ada hii moja ya shilingi 1,039,000, utapata kupata hizi masterclass zote pamoja na bonus zote zilizo ndani ya hizi masterclass zote.
Utazipata zote wewe. Okay? So, kama ungependa kujiunga na Zilim Business Academy, click kwenye link hapa chini, itakuleta WhatsApp, alafu utaweza kupata ni text kama unataka kujiunga na Business Academy au masterclass yoyote kati ya hizi, then na mimi nitafurahi sana kufanya na wewe kazi na kukusaidia kwenye biashara yako. Lakini kama unahisi kwamba unachohitaji tu ni kukaa na mimi ili tutengeneze wote strategy, basi unaweza kuweka appointment. Nitakuachia pia link hapo chini kwa ajili ya kuweka appointment. Unaweza ukaclick kwenye hiyo link alafu ukaweka appointment. Nitakuwekea kalenda yangu, uweke appointment ni lini unakuja, unaweza ukaja tukaonana, tukakutana na tukafanya kazi. Mimi nakutakia vizuri kwenye biashara yako. Kama ungependa kujifunza hivi vyote lakini unahisi kwamba hauhitaji kujifunza na sisi, kwa sababu wapo watu wengine wanaweza kusema hichi kitu ni kizuri ila sitaki kujiunga nao, basi nakukaribisha kwenye podcast yetu. Okay? Ingia kwenye YouTube, nitakuachia link kwenye description hapo, click kwenye link hapo, itakupeleka YouTube. Na ukienda YouTube utaweza kuona kile kitu ambacho waga tunajifunza na tunajifunza na baadhi ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wetu sasa hivi ni wachache. Tunao wachache kama watu kama 20 ambao ni partners, kwa sababu tunajenga wote biashara na kila siku tunafuatilia matokeo ya ile biashara, na wengine ambao tumetengeneza wote biashara tunapata portion, tunapata equity au commission kutokana na mauzo yanayoendelea. Okay? Kwa hiyo na wewe nakukaribisha sana kwenye hizi programs. Kama una biashara ambayo unaiuza lakini hauna watu wa kusaidia kuitangaza, tutatengeneza tuna programs nyingi za kusaidia wewe kuweza kupata mauzo. Nyingine naweza nisikwambie hapa, ila ujue kabisa we have so many things going on na yeah. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana. Mimi naitwa Kamuhangire McBenvix, ni mwanzilishi wa Zilim, lakini pia ni marketing manager wa Zilim Business Academy. Yeah. Karibu sana. Ukiklik kwenye hiyo link mojawapo hapo utapata access na kile kitu unachotaka, au kama unataka kuwasiliana na sisi kuna namba ya WhatsApp hapo. Click kwenye kitufe cha WhatsApp hapo juu, then kitakuleta kwenye WhatsApp yangu, utaweza kuwasiliana na msaidizi wangu, atakusaidia kama unahitaji kitu chochote. Lakini kama utakuwa kwenye community yetu unaweza ukauliza swali lolote na ukajibiwa. Na endapo utakuwa kwenye community yetu, basi kila wiki tutakuwa tukipata live sessions na mimi, group coaching sessions na mimi kila wiki ambazo utazipata bure kama utakuwa kwenye hizi masterclass, mojawapo ya hizi masterclass. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana my friend. I hope to work with you. I hope to see you. Na haya matokeo ambayo tumeyapata kwa biashara ya dada yangu. Hizi content mimi sijawahi kumtengenezea. Yeye ndo mimi namfundisha jinsi ya kutengeneza content. Yeye anajua content gani za kutengeneza, vitu gani vya kusema, mpaka anapata views. Angalia, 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 angalia. Angalia, anapata views hizi zote. Na hizi zote ni organic. Ukiangalia hizi zote ni organic, 11,000, 11,000, 14,000, 136,000, 11,000 na 11,200, 56,000. Anapata views nyingi sana, 18,000. Yote haya ni mauzo. Kama kuna kitu anauza, basi hizi content zinamsababishia mauzo makubwa sana, ambayo kwako wewe ambaye hujui biashara unaweza ukahisi mbona anapata views nyingi, alhamdulillah. Lakini hapa ndo mwanzo wa kufanya biashara, na sio tu kupost kila siku. Nakufundisha kupost kisayansi, kwa sababu ukiona anavyopost huyu sio kwamba anabahatisha, anajua anachokifanya, anajua anachokifanya. So yeah, huyu ni mmoja wa wateja wangu ambao niko proud nao, lakini ngoja nikuonyeshe mteja wangu mwingine. Huyu anaitwa Mr. Code. Mr. Code. Mr. Code amepata video moja ambayo ina views 1,600,000. Okay, tulianza kufanya kazi akiwa na followers 10,000. Sasa hivi ana followers 37,000. Okay, so yeah, angalia anapata views 16,000, anapata views unaona, najua unajiuliza huyu yuko wapi mwanangu, mbona sijui nini? Lakini angalia hii video, angalia hii video. Kwani mimi niko wapi? Jiulize kwenye hii video niko wapi? Ngoja nikuoneshe, ngoja nikuoneshe. Wewe unajiuliza mbona wewe Kamuhangire hauonekani na nini na nini na wateja wako mbona hatukujui? Kamuhangire uko wapi? Ya, usijali, usijali. Usijali. Mimi yule pale na suti yangu kali. Hizi suti zote anatengeneza yeye, lakini kwa hiyo kama pia unahitaji suti, nimemtengenezea tangazo hili hapa. Nunua suti kwake, suti kali kabisa. Okay? Kwa hiyo huyu ni mteja wangu naye. Okay? Na anapata engagement kubwa 14,000, anapata engagement kubwa 27,000. Halipii matangazo, hajawahi kulipia matangazo huyu kijana. Hajawahi kulipia matangazo. 10,000, 22,000, 13,000, 10,000, 16,000. Yote haya ni mauzo, yote haya ni mauzo. 22,000. Kuna moja ya milioni 1,700,000. 10,700. Hii ya milioni 1,700,000 iko wapi? Yaani nikuoneshe. Hii hapa 1,800,000. Yes. Napata views 1,800,000 kwa kutumia strategy ambazo tumejifunza pamoja. Kwa hiyo ndugu yangu, huenda hauniamini au sawa, ni sawa kama you are skeptical, lakini ni vizuri sana ukija kwenye hii social media strategy masterclass ukajifunza mwenyewe kila kitu ambacho unahitaji kujifunza. Okay? Sawa, mimi nakukaribisha sana my friend, na click kwenye link hapo chini ya WhatsApp, itakuleta WhatsApp kuchat na mimi. Click hapo kwamba unataka kuchat na mimi, then tuendelee na hii. Jiunge na social media strategy masterclass ambayo nimekwambia chagua kiasi ambacho unaweza ukalipia. Okay? Usishuke basi, hakikisha ni kitu kizuri. Hizo unakuja hapa, ni shilingi 100. Acha basi. Usinifanyie hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Kwani mimi sio rafiki yako? Wewe. Kwani wewe sio wale waliochaguliwa na Bwana? Haya, click kwenye hiyo link ndugu yangu, tutakutana hivi punde. Nashukuru sana kwa kunifollow Instagram, lakini pia nashukuru sana kwa jinsi ambavyo unanisupport. Na Mungu akubariki sana sana sana. Tutaonana hapa studio. Okay? All right.